Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Oh, let me start from here. Tuliona sometimes tunaposema kwamba Roho wa Mungu tunamfuata, sijui tunafanya nini, presence of God, Spirit of God, sometimes we are the one who summoned. Sisi ndio tunaitwa. For us, we are just trying to find a place where the Spirit of God is in order for us to be in that place. Yaani sisi tunatafuta kutafuta Roho wa Mungu yuko sehemu gani, tunaenda. It's not the Spirit coming to you when we pray. Haimaanishi kwamba Roho ndio inakufuata wewe wakati unaomba. When you are praying, you are not forcing the Spirit to follow you. You are trying yourself to align yourself to the position of the Spirit of God. You are trying to manage your spirit to align with the Spirit of the Lord. Unajaribu kufanya roho yako ifate mapenzi ya Mungu na kule roho ya Mungu aliko iweze kukaa upande huo. Sio wewe unamuita roho ya Mungu hivi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Katika msingi ni kueleza kuhusiana na habari za kileo. Nilisoma ile wa Efeso, silewe kwa mvinyo bali mjazo roho. Maana yake kile kilicho roho, maana yake kile kilichokuwa kimewajaza, tafuteni mjazo na kingine, kuwepo na supplement nyingine. When you are not born again means you are filled. Kuna kitu, kuna position umeitake, kuna kitu umejazwa nacho. Sasa ukishaokoka, ukishaenda kwa Mungu, there is replacement. Kuna kitu kipya kinaingia ndani yako, kina replace ule ukale wako wa zamani. Means if you are not born again, if you are not sons or daughter of God, kama wewe sio mtu wa Mungu, manake you position your spirit, sawa, align your spirit to devil. Roho yako imeambatanishwa na shetani. But when we change that position, when we change your character by accepting Jesus, your spirit, roho yako ina align na Mungu, position inabadilika. Hallelujah.
Amen.
Position ikibadilika, lazima kuwepo na replacement. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Na ningependa nizungumze kidogo kwenye kitabu cha Luka sura ya kwanza na mstari wa 15, anza mstari wa 13, anza wa 10. Naomba unisomee kuanzia Luka 1 mstari wa 10 mpaka 15.
Nitasoma Luka sura ya kwanza kuanzia mstari wa 10, nasema, na makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje saa ya kufukiza uvumba. Akatokea na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia. Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yohana. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana. Hatakunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Na wengi katika Waisraeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao. Naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba waielekee watoto, na kuwatilia waasi akili za wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hilo? Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi. Malaika akamjibu akamwambia, mimi ni Gabriel nisimamaye mbele za Mungu, nami nimetumwa niseme nawe na kukupasha habari hizi njema. Na tazama, utakuwa bubu usiweze kusema mpaka siku ile yatakapotukia hayo, kwa sababu hukuyasadiki maneno yangu, nayo yatatimizwa kwa wakati wake.
Kuna vitu tunaweza kuviona hapo vichache vichache. Cha kwanza kabisa, unaona huyu ambaye anakuja kumbeba Mungu anayezaliwa, ambaye ni Yohana Mbatizaji, anazaliwa na Zakaria. Zakaria alikuwa ni kuhani mkubwa tu. Wakati anafukiza uvumba anatoa sadaka. Zamani kuna sadaka za kuchoma za kufumbisha uvumba vile. Malaika wa Bwana akamtokea na akasimama mbele zake, maana yake macho yake ya rohoni akafunguka na akamwambia. Lakini pamoja na uzee aliokuwa nao, alikuwa na mashaka, aliingiwa na mashaka mengi sana. Cha kwanza kabisa yule malaika aliyemtokea, kwa sababu amekuja na utiisho. Nilisema baada ya kusema sauti ya Mungu inapokuja inakuja na utiisho wake na nguvu yake. Yule malaika wa Bwana anakuja na ujumbe wa Mungu, maana yake una nguvu nyuma ule ujumbe nasukuma. Kwanza anatetemesha. Cha pili kinachoonekana mahali hapo pia, wakati yule malaika anamtokea, yeye anawaza wanadamu aliokuwa nao na siku zake zimekoma, ni mzee. Lakini jana nikaeleza kidogo hapa nikasema kwamba roho wa Mungu hana mipaka. Where there is the spirit of God, there is no any kind of barrier, any kind of limitations. Roho wa Mungu maana yake haijalishi umri, haijalishi chochote. Pale ambapo mwanadamu anashindwa, roho wa Mungu anafanya. Mwanadamu hapo alikuwa ameshakata tamaa, hajui kama yanawezekana, lakini roho wa Mungu, haya Zakaria anayemwambia anasema inawezekanaje mama, mambo haya, mimi ni mzee Akamwambia inawezekana na Bwana atakuja kulitimiza neno lake hivi, na utakuwa bubu kwa sababu hujasadiki maneno niliyosema. Akapewa adhabu. Lakini Mungu akaja akafanya. Lakini condition ni kwamba yule mtoto asinywe kitu kinachoitwa kileo cha aina yoyote, kwa sababu atajazwa roho wa nani? Wa Mungu. Tunaona kama vile mtu akijazwa akinywa kileo kinachukua nafasi ya roho wa Mungu kuingia kwenye maisha ya mtu mwingine, kama inavyoeleza hapo.
Yes.
Lakini ukiangalia vizuri, hata wengine ambao roho wa Mungu alitembea naye kama kina Samson na kina nani, walipewa masharti hayo kwamba wasinywe kileo. Kwa hiyo tunaona kama substance ya kileo na substance ya roho kuna vitu viwili vinafanya kazi mbili kama za kufanana, lakini one is destructive na nyingine imekuja kubuild up na kujenga. Sasa ninachokiona hapa, ukifuatilia vizuri, if you are thinking deep, you go deep, you will come to realize kwamba huyo roho anayesema kwamba msinywe kileo, usichukulie tu kileo kama kileo, ila kuna vitu vingine kileo kinaweza kawa of any kind ambacho kinaweza kumfanya mtu kikazuilia Mungu kuingia ndani yake. Sio kimiminika tu. Sometimes some of information inaweza kawa kileo na ikamzuilia Mungu kuingia sehemu fulani. Haleluya.
Amen.
Kuna taarifa unaweza kuwa unazichukua, unazifuatilia, unazisikia kila wakati, zikakuzuilia wewe roho ya Mungu kuingia ndani yako. You have blocked yourself because of the access of that information. There is some of information that you are accessing to. That information is blocking you to hear God. It's blocking you to receive the instruction of God. Kwa hiyo hapa akawekewa masharti Yohana kwamba asitumie hiki, kwa sababu akitumia hiki Mungu alikuwa anajua ni mkuu, anamwandaa, anakuja kumwandaa Masihi. Haiwezekani akachangamana na vitu vingine. Kwa hiyo kwa kuwa anakuja kumwandaa Masihi, lazima awekwe wakfu. Neno kuwekwa wakfu maana yake ni kutengwa na vitu mbalimbali. Kwa hiyo hata sehemu ya kileo tunamsema mvinyo wa dunia hii, tukisoma kitabu cha Ufunuo anasema kuna mwanamke mmoja ambaye alikuwa ni kahaba. Kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana, nadhani nini naelezea, na I'm trying to find kueleza kwamba huu mvinyo unaozungumza hapa, muangalie tu, msije ukafikiri ni kileo tu. Fungua kitabu cha Ufunuo sura ya 12. Nathibitisha ninachoambia, information, taarifa, elimu fulani, it can block you. Inaweza kumuua mtu kabisa, yani asimsikie Mungu. That's why you are supposed, mtu anayetaka kukua kiroho, anataka kuishi na maisha ya Mungu, atakiwa makini sana. Be selective what you hear, what you are drinking, ni information gani unazichukua. Kuna elimu nyingine utaisikia sio nyakati zake kuisikia ikakuharibu. Kuna elimu nyingine utaisikia lakini sio nzuri ikakuharibu. Can you open for me the book of Revelation? Nataka kuthibitisha hiki ninachosema hapa. Akawalevya watu na mvinyo wake. Ufunuo 19 mstari wa pili.
Ufunuo 19 nitasoma.
19 mstari wa pili.
Ufunuo sura 19 mstari wa pili nasema, kwa kuwa hukumu zake ni za kweli na za haki, maana amemhukumu yule kahaba mkuu aliyeiharibu nchi kwa uasherati wake na kuipatiliza damu ya watumwa wake mkononi mwake.
Huyo kahaba mkuu aliharibu watu kwa nini?
Kwa uasherati.
Kwa uasherati wake. Lakini before going there, let me find something. Ngoja nitafute kwa nyuma. Fungua 17 mstari wa kwanza. Ufunuo 17 mstari wa kwanza.
Nitasoma Ufunuo sura 17 mstari wa kwanza nasema, akaja mmoja wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku, nitakuonesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi wamelevywa kwa mvinyo ya uasherati wake.
Yes.
Akanichukua katika roho hata jangwani. Nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu. Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake. Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu. Nami nilipomwona nikastaajabu ajabu kuu. Na yule malaika akanambia, kwani kustaajabu? Nitakwambia siri ya mwanamke huyu na mnyama huyu amchukuae mwenye vile vichwa saba na zile pembe 10.
Huo ni utawala, ni ufalme fulani, sawa?
Amen.
Lakini wameungana mataifa fulani wakaunda ufalme mmoja, sawa?
Amen.
Lakini pointi namba 2 mstari wa pili anasema, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakaa katika nchi wamelevywa kwa mvinyo wa uasherati wake. Ukisoma, mtu anayesoma Biblia vizuri kwa kutafakari, kwa kumuelewa, kwa kupata ufunuo wa Mungu vizuri, sawa?
Amen.
Hawa wafalme wanaozini na huyu mama sio zinaa kama mnaofahamu zinaa ya mwili.
Inayoelezwa hapa. Na mvinyo unaoelezwa na huyu mama alionao sio mvinyo kama divai, kama kinywaji kinachoelezwa hapa. Haleluya.
Amen.
Ila mvinyo anayeeleza hapa ni elimu, ni mfumo umetengenezwa duniani kwamba wafalme wote, nchi zote zitafata taratibu huu. Alafu ule utaratibu ni wa kuzimu. Kwa hiyo kinachowalevya hawa wafalme na maana yake wanaposema kuzini naye, wakamwacha Mungu wa kweli, wakafata yasiyo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakamwabudu, wakamnyenyekea huyo, wakamwacha Mungu wa kweli. Na kingine zaidi, kuna elimu huyo mama aliitoa inaonekana kama ya Mungu, kama inatakiwa kufuata dunia nzima. Na huyo mama anayezungumza hapo ni ufalme, ni utawala duniani. Kwa hiyo ambao ulitawala dunia, ukamiliki dunia. Kwa hiyo dunia yote, wafalme wengine wote, nchi nyingine zote zikawa zinafuata, zikaamini kwamba ni ukweli na zikafuata kile kitu, zikaelekezwa kwamba mtakuwa mnaishi hivi, mnafanya hivi, mnafanya hivi. Sasa ile mfumo wa elimu uliotolewa ule ndio unaoitwa kinywa, ndio anaosema akawalevya wafalme kwa divai, ambaye hapa anaisema kama nini, ni uasherati wake, akawalevya wafalme. Kwa hiyo ni elimu ile imeingizwa ndani ya watu, ikawalevya watu, watu wakaishi maisha ambayo sio. Kwa mfano, kuna elimu unaweza ukajifunza ukafikiri ni ya Mungu, kumbe ni ya mashetani, na wafalme wakafata na wakuu wa nchi wakafata. Sasa nilikuwa nataka kuthibitishia tu kwamba sio tunaposema divai ambayo tusilewe kwa mvinyo, panua akili kwamba sio mvinyo ule wa kunywa hivi tu, hata information unazofeed kwako.
Amen.
Kwa hiyo nathibitisha kwamba mvinyo unaozungumzwa hapa sio lazima uwe nini, sio lazima uwe tu mvinyo wa aina ya divai. Unaweza ikawa ni elimu, inaweza ikawa ni mfumo umetengenezwa, dunia nzima inabidi ufuate ule mfumo. Tayari mna feed information kwenye system ya ufahamu wenu, mnakunywa pale. Msifikiri kula ni tumbo tu la kula, hata akili ya mwanadamu huwa inakula.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Any information we feed in, there is vacuum, there is a space. Kuna space ipo kwenye akili zetu, kwenye ufahamu wetu, ambayo inapokea vitu, ina store kwenye ule ufahamu. We feed in. What we feed in, if these things that we are feeding in, they are not belong to God, they are not coming from God, means we are deadening ourselves, we are destroying ourselves, and you are just limit your space. You are just trying to squeeze your space, not to give God enough space for him to manifest. Tunajibana, tunabana ile sehemu ambayo Mungu angekaa kwa kiwango kikubwa hawezi kutembea, kwa sababu zile source information tunazoziweka, zile information tunaziingiza kama ni za shetani, zinaweza kumbana Mungu asimanifest sawa sawa, kwa sababu what we feed in is what you are, that's what will come out. You feed in if you want to be someone. Unachokifeed ndani ndicho kinachotoka baadaye. Unachokiongea, matokeo ya wewe ulivyo ni kile ulicholishwa, ni kile ulichotengenezwa, kufundishwa. Ukimkuta mtu, ukimuona binti ametoka kijijini, ukimleta mjini hapa Dar es Salaam, atakuwa na heshima zote na any precaution na precaution za kutosha sana, kwa sababu kule kijijini kwao hayaoni mambo ya mjini mjini. Lakini aliyezaliwa hapo mjini anajazwa huu anayeona kila siku kwenye macho yake, utaratibu anaoona, vurugu zote anazoziona. Kwa hiyo the way alivyojazwa ndivyo anavyo react, ndivyo anavyokuwa. Lakini wa kijijini amekuja ni mpole. Kwa nini amekuja mpole? Kwa sababu kijijini haja experience mambo kama hayo. Hakuna vitu vinavyomfeed anavyoviona vinamudi, anakuwa katika ile hali. Hallelujah. So I'm not speaking about a new wine, a new wine, a new wine.
Amen.
A new wine, understand this wine that we are talking is not about drinking. Yani wine kama wine tu, pombe. It is more than there. It is gone beyond. Ni kitu ambacho kikubwa sana. So you can feed in some of information and it become your wine. Unaweza ukajaza information fulani, zikakudistract, zikakumaliza. Hallelujah.
Amen.
Even movies, sawa, kuna walevi wa movie, yani ameangalia mpaka amefika sehemu picha sijui na nini. Unajaza nini information gani zile ndani? Kwa sababu kumbuka, kuna mtu, kuna akili na kula ya mtu, na jinsi unavyokula kwenye information zile, unavyokula zile taarifa zile, kuna namna fulani zinakumudi, zinakutengeneza, kuna namna fulani zinakufanya. Nikatoa mfano jana, nikasema hakuna sehemu ambako nasema mtu anaitwa mwalimu. Kuna mfumo umewekwa kumfundisha mwalimu anatakiwa awe na tabia hizi, mwalimu anatakiwa aende hivi, mwalimu anatakiwa avae hivi, mwalimu, zile ni information zote, instruction anapewa. From that instruction we got teacher, tunampata mwalimu na anakuwa hivyo hivyo alivyo kutokana na instruction alizopewa, information. Unampata daktari kupitia information, information anazosikia, anazojifunza kila siku, anazofundishwa kila siku, kwamba wewe ni daktari. Daktari anatakiwa ajue taarifa hii, anatakiwa apokee taarifa hii, anatakiwa ajue mwili wa mwanadamu huko hivi, anatakiwa ajue kitu hiki kiko hivi, anatakiwa ajue kitu hiki kiko. Zile zote ni information. You feed. When you feed, you are just trying to produce someone. Ndio maana akitoka pale anakuwa daktari. Anatoka anakuwa daktari. Hawi daktari kwa sababu ya kuundwa kwenye kiwanda.
Anakuwa daktari kwa sababu ya kufidiwa information zikamtengeneza anaitwa daktari. The same apply to accountant. Na ndio maana hii mifumo hata information zinakuwa tofauti tofauti. Information anazopokea accountant, anazopokea mwalimu ni tofauti. Ndio maana kuna kuwepo na tunasema masomo, somo hili na somo hili, combination hii na combination hii. So whatever you call combination, zile ni information, na zile information na matokeo. Baada ya zile information kaa kwa wingi na kujua kwamba huyu amefuzu, kinachomfanya amefuzu nini? Maana yake amejaa information ile. Akijaa ile information ile, ata produce accordingly. So the spirit also can drink, and what you call it mind also, akili inaweza ka drink. Ndio maana ukiona kwenye kitabu cha Ufunuo atakwambia kuna watu wanachukua mafundisho ya Wanikolai, yani mafundisho yaliyopita na wakati ya kale, wanayaleta nyakati za sasa hivi, wanayaona ni hasa. That's wrong. Hayatakiwi. I want to show you something also. Nataka nikuonyeshe kitu ambacho Yesu alikuwa anakiongea sasa alipokuwa anazungumza habari ya divai. Ukimsikia hapa, usome Mathayo sura ya 9 mstari wa 17.
Nitasoma.
Yes.
Wala watu hawatii divai mpya katika viriba vikuu.
Anza nyuma kidogo.
Mathayo sura 9 mstari wa 16 nitasoma. Hakuna mtu atiaye kiraka cha nguo mpya katika vazi kuukuu, maana kile kilichotiwa huondoa kipande cha lile vazi, na pale palipotatuka huzidi.
Yes. Unazidi zaidi.
Yes.
Yaani kile kikuukuu, kile kipya kilichotiwa kwenye kiraka cha kikuukuu kinafanyaje?
Hakuna mtu atiaye kiraka cha nguo mpya katika vazi kuukuu, maana kile kilichotiwa huondoa kipande cha lile vazi, na pale palipotatuka huzidi.
Unapata logic eh? Unaipata logic eh?
Amen.
Okay, continue.
17 inasema, wala watu hawatii divai mpya katika viriba vikuukuu, na kama wakitia, vile viriba hupasuka, divai ikamwagika, na viriba vikaharibika. Bali hutia divai mpya katika viriba vipya, vikahifadhika.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukienda nyuma, Yesu alikuwa anaongea kwa mafumbo sana. Ukienda nyuma zaidi utagundua kulikuwa na mashindano. Kuna ujumbe Yesu aliupeleka kwao wakaukataa. Kuna namna Yesu aliongea wakamkataa. Yesu akaanza kutoa mfano wa nguo kuukuu na divai mpya kwenye viriba vikuukuu, akiwa anamaanisha information aliyoibeba yeye ni divai mpya.
Yes.
Do you understand what I'm talking about?
Yes.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Lakini ile information, ile divai mpya anaimina kwenye viriba vikuukuu. Maanake akili za wanadamu wale wameonekana kwamba ni viriba, fahamu zinazopokea vinaonekana ni viriba vikuukuu, havitaki kupokea. Kwa nini havitaki kupokea? Vilikuwa vimejaa taarifa nyingine ambazo imeshikilia. Walikuwa wamejaa sheria ya Musa, ambaye ndio Yesu anayesema kiriba kikuukuu cha zamani. Haleluya.
Amen.
Wamejaa taarifa za Musa, wamejaa sheria ya Musa. Amekuja Mungu mwenyewe anawaambia, mimi sikuja kutengua Torati, bali nimekuja kuikamilisha. Lakini bado hawataki kupokea yale ya Mungu, yale mapya. Wameshika mfumo wao wa zamani wa sheria. Maana yake the new season has come. They don't want to ignore the old season. They are still holding them. Alafu wanakataa ya sasa. Wameacha yaliyo ya msingi ya sasa ambayo Mungu anaongea na sisi, wanayashikilia ya zamani, yaliyowajaa zamani. Ndio haya yanayozuilia. Ndio maana anasema akiweka kuna kinachoharibika. Ni kipi kinaharibika? Ukijifunza vizuri pale, ukisoma vizuri, ni kipi kinaharibika? Ni cha zamani au ni kipi kinaharibika?
Cha zamani.
Cha zamani ndicho kinachoharibika, kwa sababu kimechangamana na kipya.
Yes. Yes.
Maana yake Yesu anamaanisha kama hutaachia kile cha zamani, maana yake nikikuingizia elimu niliyokuja nayo mimi sasa hivi itawaharibuni. Mfumo huu mpya niliokuja nao, kama mtaachia wa zamani, mtaharibika nyinyi. Hapo ni season zinazungumzwa, and every season, kila season inakuja na elimu yake, inakuja na nguvu zake, inakuja na utendaji wake, inakuja na malaika zake. Season is a package. Season inakuja na elimu yake. Sawa, season inakuja na instructions. Means season ni sawa na nini? Season ni sawa na chombo umepewa, alafu kapewa manual. The instruction is manual. When you have a season, ukisikia ni season fulani tumepewa, go and download from the spirit the manual for that season. Hiyo ndio divai. Once you get the access of that manual, ukishaipata ile manual, ukidownload kwenye spirit na ukiipata ukajua nyakati nilizonazo ni hizi, ninahitajika nijue nini, ninahitajika nipate nini, ninahitajika nile nini, ninahitajika nisikie nini zaidi. Ukiipata kwenye ulimwengu wa roho ile manual ile, ukiipata hiyo manual kwenye season, ukiipata hiyo manual, if you get it, my dear friend, you have entered the season. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Haina haja tena sijui nini na nini. Ukiipata ile manual, ukijua you get the code for the season, for a season that you have. Season is ile, ukiipata ile manual ile ambayo umeipata kwenye spirit, tayari una kodi Ya kuingia kwenye season. Season umeshazipata kwa sababu umeenda, you force yourself in where you are supposed to be. Yaani umeenda kwenye ile eneo, kwenye ile realm ya vile vitu ambavyo vinatakiwa nyakati hizi vifanyike, ndiko ulikoingia. Maana yake umeingia ndani ya season, you are in the season already.
Amen.
Kwa ajili ya ile elimu, access, kwa ajili ya ile ufahamu. Hallelujah.
Amen.
That season now, because it is a package, ina nguvu. Information is power. Utashindana na vile vitu kwa sababu unavijua. Utashinda hii nyakati kwa sababu unazijua na una nguvu iko nyuma yako kwa sababu tayari una information ya kila kitu unakijua. Alafu kuna malaika wa season. Always angels change according to the season. Kama season hii ni kitu fulani, ni mapigano, watakuja wakupigana wakusaidie. Kama ni kipindi hiki ni wa kutengeneza, watakuja wakutengeneze. Nikiacha kuzungumza kinachozungumza leo ndicho kinachomsaidia mtu, kinamfungua ufahamu. Yesu hawezi kuongea hapa aseme ni divai, anakutolea mfano wa divai sijui na nini. Yaani Jesus talk about the divai, anazungumza divai na viriba vikukuu. No, anazungumza amekuja master, mzee wa siku na nyakati zake na siku zake, alafu wamekataa mzee wa siku na nyakati zake, wameenda kwa nyakati zilizopita, wameshika sheria ya huyo ambaye alitumwa na huyo aliyekuja. Musa mnayemng'ang'ania na sheria yake mnayoishika, mnasema hii ndio mnaikataa ya Yesu. Musa alitumwa na master.
Yes.
His master is here and his master has come. Mnachukua mawe mnasema, no, this man is wrong. This man is wrong. No, this is the master. Huyu ni mzee wa siku mwenyewe, ndio mwenye nyakati mwenyewe.
Yes.
Amekuja kurekebisha hayo ambayo amewasumbua.
Amen.
Drink the new wine in the new season.
Yes. Yes.
Ala. Kwa maana hata sasa hivi nikiona watu wanashambulia, mitume na manabii, mitume na manabii, mitume na manabii. My dear friend, you are wrong if you are not in the church of apostles and prophets, kwa sababu ndio nyakati zenyewe hizi. Yesu alipokuja mwanzoni alikuta manabii na mitume. Alikuta manabii akaandaa mitume. Kumbuka kanisa lilikuwa chini ya manabii. Alafu akaandaa mitume, walipokea kanisa. Atakapokuja kuchukua kanisa atalichukua mikononi mwa nani? Kwa hiyo mkiona mitume na manabii wananyanyuka nyakati hizi, ni nyakati zao. It is the season for us to prepare the church for rapture.
Amen.
Ndio watakaoandaa kanisa kwa sababu waliliandaa kanisa, walilipokea kanisa, ndio waliolileta kanisa. So bishop alileta kanisa.
Amen.
Kwa hiyo kama mtu ambaye anapambana na season hizi, anapambana na nyakati hizi, sema makanisa ya kinabii, makanisa ya kitume mnashambulia, mnaharibu, mnakosea, ni season hizi ni za kwao. Ndio wanaoliandaa kanisa lije linyakuliwe kama walivyoliandaa, likaanza likazaliwa. Walilizaa kanisa, wameshazaa, wakaanza wengine wakaendeleza na kulea. Baadaye kinachotokea ni nini? Nyinyi mmepewa malezi, leeni, lakini hatakuja sasa kuliandaa tena lichukuliwe.
Amen. Amen.
Watu hawaoni nyakati zilivyoenda. My dear friend, understand the season. Drink the wine of the season. Be in a place where you are supposed to be in the right time. Hapo ukiangalia Marko 2:22, naomba tusome tena. Nijaribu kufafanua tena.
Tasoma Marko sura ya 2 mstari wa 22 nasema, wala hakuna mtu atiaye divai mpya katika viriba vikuukuu.
Yes.
Ikiwa atia, ile divai mpya itavipasua viriba vile, divai ikamwagika, vile viriba vikaharibika. Bali hutia divai mpya katika viriba vipya.
Hallelujah. I want to speak something here now.
Amen.
Nataka niongee kitu ambacho very spiritual. Hakuna mtu aitiaye divai mpya katika viriba vikukuu.
Vikuukuu.
Ile divai inafanyaje?
Ikiwa atia ile divai mpya, itavipasua viriba vile vile, divai ikamwagika, vile viriba vikaharibika.
Ikiwa ametia ile divai mpya, itapasua viriba vile. Divai itamwagika.
Bali hutia divai mpya katika viriba vipya.
Bali hutia divai mpya katika viriba vipya.
Vipya.
Now listen carefully. Iko hivi, there is software always. Kuna software ambayo Mungu anatupa kwenye maisha yetu.
Yes.
Ile software tunayopewa na Mungu inatusaidia sisi kupokea maarifa mapya. Software ile inabidi iwe updated. Na ile software ni ability, ni uwezo ambao tunatakiwa tuwe nao ndani. Ukipokea season mpya, omba uwezo, capacity. Ile capacity itaongezeka, ita enlarge. Inapo enlarge ile capacity ndio tunayesema software. Alafu ile software unapokea maarifa, unapokea manual ya ile software namna ya kuirun. Make sure you drink a new wine always. Tafuta kipya kila siku. Access for new information. Changamoto ya issue kusikia unakaa mahali unasikia kile kile unachosikia mwaka jana, kile kile unachosikia mwaka juzi. You are not updating your mind, your what, your software. You are not growing. You feed something, you feed in something new to update your life, to upgrade yourself in the level where God wants you to be. Lakini Biblia inasema kwenye kitabu cha Luka sura ya 5 mstari wa 38 anasema, lakini divai mpya sharti kutiwa katika viriba vipya. Lakini divai mpya sharti kutiwa, manake information mpya. Chochote unachopokea, divai hiyo anayesema, information mpya unayopokea, taarifa mpya unayopokea, elimu mpya unayopokea, Lazima iweko mahali wapi? Papya. Usiwe yule wa jana, haujaokoka, haujaachana na ya zamani, alafu unatafuta ya Mungu ya leo. Haiwezekani. Achana na mtazamo wa zamani, badilisha akili yako, badilisha ufahamu wako, halafu Mungu atakujaza vya sasa. Mungu anatembea na wewe kwa sasa. Ukipita sehemu, umepita kwa mchungaji fulani, alafu ukaja kukutana na mimi, alafu ukiendelea kushikilia yale mchungaji yule, hakuna elimu utaichukua. Hiki kipya unachosikia huko kwetu hakitaingia kwako. Kuna vya zamani vimeshafidiwa tayari, alafu wewe unajaribu kupingana na kinachokuja kipya. Maana yake hivi vitu vinapingana, hakuna kitu kitakachoingia. Lazima ukubali kufuta vya zamani, upokee vipya, na ndivyo vitakufanya wewe ukue. Umekulia kwenye familia ambayo mnasali rosari, alafu unakutana na mimi bado naendelea kusali rosari. Utakaa na hiyo rosari yako, hutakaa kitu, hautapata kitu, hautaongezeka sehemu yote. Mlikuwa mnakaa kwenye mkeka, mnasali kwenye mkeka. Wewe umekuta sisi tunaomba, wewe mpaka ukae kwenye mkeka uangalie mashariki, utashangaa hakuna kitakachobadilika, kwa sababu cha zamani kimezuilia kipya. Cha zamani hakiruhusu kipya kiingie. And you are the one who are supposed to grant access. Wewe ndio unatakiwa utoe access ili haya yanayokuja sasa hivi ya kuingia, haya elimu mpya ya kuingia. Ili somo letu linahusiana, hii inayozungumza hapa inahusiana na elimu sana, information. It is information. It's not about divine nini na nini, information.